Bwana Shetani wa Yanga, unazungumziaje sakata la Feisal kubaki ndani ya Azam FC na hajakwenda Simba kama ambavyo mashabiki wa Simba walikuwa wanatamani aende kwenye klabu yao?
Yule Feitoto miaka miwili minne iliyopita nimemfundisha mpira mimi. Feitoto ni mzuri sana, alienda Azam. Kila mtu aliona Feitoto alichokuwa anakifanya akiwa Yanga na alivyokwenda Azam FC. Kwa hiyo Feitoto ni mtu anayeamua vibaya sana, ni mchezaji wa ndani, ni hatari sana. Kwa hiyo tulivyoona Simba anataka kumnunua, yani wana Yanga tumeumia, tunaona pale Yanga akienda Simba nani Fei anaenda kufanya kitu kibaya na angetufunga tu, lazima angetufunga Feitoto. Kwa hiyo baada ya kubaki Azam, yani wana Yanga tumeshukuru sana, bora Feitoto atufunga akiwa Azam. Narudieni tena, ni bora Feitoto atufunga akiwa Azam kuliko Feitoto atufunga akiwa Simba.
Kuliko
Yani tungeumia.
akiwa Simba inakuwaje bwana?
Ayeyeye, na angetufunga. Tumeomba dua sana abaki Azam. Narudieni tena, ni bora Feitoto atufunga akiwa Azam na shatufunga kuliko kuja Simba para akatufunga. Yani maumivu hayo yangekuwa ni makubwa, tungeumia mno. Kwa hiyo namshukuru Mungu Feitoto kubaki Azam. Tunashukuru sana wana Yanga, tumefurahi. Abaki huko huko Azam Feitoto kuliko kuja Simba.
Kwa akienda Simba inakuwa balaa.
Nakwambia hivi, angetufunga na angetufungia kule kingekuwa kilio kikubwa. Kule dogo ana maamuzi mabaya. Pira anayolipiga Feitoto sio pira la kocha wa Azam wala wapi. Baada anapiga ule mpira wa Nabi ambao alifundishwa akiwa Yanga ndio ule ule, kama mnakumbuka, shai kumpiga mnyama bila bismillah kule Mwanza. Kwa hiyo maana Feitoto katupiga magoli akiwa Azam mara mbili mfululizo. Angekuja Simba akatufunga Feitoto, wewe wako bilahi, wengine tungeingia makaburini. Yaani Feitoto bora baki huko huko atufungie huko huko akiwa Azam kuliko kuja Simba akatufunga, tungeumia mno. Mungu asante sana, tunakushukuru sana kocha ulio nani huyu Gamu, nani huyu kocha wa nani huyu Ibenge, tunakushukuru sana kumkazia mtoto kwamba asitoke Azam.
Ibenge. Ibenge.
Tunakushukuru sana kumwongeza mshahara, umemshawishi hela imekuwa nyingi, analipwa sasa hivi nasikia kama analipwa sio milioni 300 kwa mwezi. Tunakushukuru sana Azam, analipwa hela nyingi kule, naambiwa ni hela nyingi, ni nyingi mno.
Analipa shilingi ngapi?
Na kaambiwa ndugu zangu waajiriwa kwenye viwanda vya Azam, kila akiambiwa tu Azam Feitoto kawapiga mtu weka hela wameweka. Tunakushukuru sana Azam kumpa hela nyingi, abaki huko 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 huko, atufungie huko huko akiwa Azam kuliko kuja Simba akatufunga, abaki huko huko Azam.